Kukutaarifu jamii zinazoishi katika jaa la taka katika mji wa kitalii wa Malindi wamelalamikia hali ya sasa ya jaa hilo ambalo wanadai linatishia hali ya usalama pamoja na afya na uchafuzi wa mazingira. Hii ni kufuatia moshi wenye kemikali na moto ambao umekuwa ukichoma taka zenye madini ambayo yanadhuru afya na mazingira ya binadamu.
Ni mzaliwa wa hapa Shela Ward. Kuna mtoto wangu mwaka jana mwezi wa 6, mtoto wangu huyo alikuwa mtoto wangu wa kipekee ambaye huyo alikuwa ni kama nguzo yangu ya maisha. Alikuja akakanyagwa na gari, na gavana alisema tutaketi mahali, ataniita mahali tuongee, hajaniita. Wanasikia uchungu sana. Fadhali gari, hata kama ana uchungu na gari, gari unaweza kununua chuma, na ikawa mimi mtoto wangu sijampata na sijaona hata mtu kunifuata kuja kuniulizia habari ya mtoto. Sina mengi, yangu ni hayo tu.
Kazi yako?
Mimi kazi yangu hapa Timboni, tangu niingie hapa niliingia mwaka wa 2001, nilikuwa na mimba moja. Kufikia temu hii niko na watoto 7. Mimi sina kazi, kazi yangu mimi ni ya kuchokora. Ni chokora tu, mtoto wangu nilikuwa namsomesha na lengo la kuja kunisaidia. Farika alikuwa na miaka 17 tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka jana.
Kaji hapa.
Mimi pia naomba sana hii timbo ya mishwe, kwa sababu hata sioni maana ya kuwa hii timbo iwe hapa.
Ni mzaliwa wa Malindi, ya wodi ni Shela, kaunti ni Kilifi. Nimezaliwa Malindi, wodi ya Shela, nikalelewa hapa Timboni na wazazi walionizaa. Kipindi na hicho nilikuwa mdogo sana, lakini shughuli hii ya hapa Timboni ilianza na wazazi. Tumeishi maisha haya ya kuchokora, kula vile ambavyo vimebakia, lakini faida ya hii timbo wazazi wangu walifariki, kufikia sasa hawakuiona, au mafanikio ya hii timbo hawakuyaona.
Huku wanafunzi wakiendelea na likizo yao na mvua ya masika.